Hizi ni picha mpya kabisa ambazo zimepatikana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, na picha hizi zilipigwa usiku wa birthday ya Esma Platnumz. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimegundulika kupitia hizi picha za Diamond Platnumz. Of course, kama unakumbuka vizuri, mwaka jana Diamond Platnumz alibadilisha kabisa muonekano wake hadi watu wakasema Diamond Platnumz imekuwaje sasa hivi, kwa sababu Diamond wewe sio Diamond yule ambaye tulimzoea siku za nyuma, alikuwa anajipenda na muonekano mzuri na vitu kama hivyo, lakini kuanzia mwaka jana mwanzoni Diamond Platnumz alienda tofauti kabisa na muonekano wake wa zamani. Kwanza kabisa alifuga ndevu nyingi sana, lakini pia nywele zake zilikuwa tofauti sana, mara, mara kwa mara alikuwa anasuka na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wakasema Diamond itabidi urudi kama zamani. Of course, kama unakumbuka vizuri, kipindi cha mwaka 2018, 2019, Diamond Platnumz alipoanzisha mahusiano na Tanasha Donna, Tanasha Donna alimshauri Diamond Platnumz kwamba fanya juu chini, ukiwa na mimi itabidi uonekane smart na uweze ukanyoa nywele zako. Hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna alimshauri Diamond Platnumz, na kipindi chote ambacho Diamond alikuwa na Tanasha Donna nywele zake zilikuwa very clean, alikuwa na nywele safi kabisa fupi, na alikuwa hasuki kabisa kipindi kile ambacho Diamond pamoja na Tanasha Donna wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na kuna swali ambalo Tanasha alishawahi kuulizwa Instagram, akasema ni kweli yeye anapendelea kuona Diamond Platnumz akiwa very smart na anapendelea sana kuona mpenzi wake anapendeza. Sasa leo hii Diamond Platnumz ameamua akumbushie enzi za Tanasha. Muonekano wake wa sasa hivi haujatofautiana sana na muonekano wake kipindi kile ambacho yupo na Tanasha Donna, na watu wanasema imekuwaje, Tanasha amemshauri au vipi? Kwa sababu jana pia kuna video ambayo Diamond Platnumz alipost kupitia Instagram ya Naseeb Junior, na huenda wanawasiliana vizuri kabisa na Tanasha Donna, na ndio maana Diamond Platnumz sasa hivi muonekano wake unafanania na kipindi kile ambacho alipokuwa na Tanasha Donna. Sasa hivi Diamond yuko smart na anapendeza kabisa, na kilichobaki sasa hivi ni kuvaa suti tu kama kipindi kile ambacho alivyokuwa na Tanasha Donna. Watu wanasema hatimaye style ya Diamond Platnumz ya nywele ya kipindi alichokuwa na Tanasha Donna inaanza kurudi taratibu kabisa, na ni jambo ambalo linafurahisha watu wengi kumuona Diamond Platnumz yuko smart, kumuona Diamond Platnumz anapendeza. Sasa mwanzoni kabisa mwaka jana kuna asilimia kubwa ya watu wakaanza kumshambulia Zuchu na kusema kwamba Zuchu hamjali kabisa mpenzi wake, at least Zuchu aige kipindi ambacho Diamond Platnumz alivyokuwa na Tanasha, alivyokuwa anapendeza na vitu kama hivyo. Lakini tangu alivyokuwa na Zuchu alikuwa na muonekano mbaya sana, alikuwa rafu, alikuwa hajipendi, na lawama zote zikahamia kwa Zuchu na kusema kwamba Zuchu haplay part yake kubwa kama alivyokuwa na play Tanasha Donna ya mke. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema, lakini sasa hivi amejirudisha Diamond Platnumz, anapendeza vizuri, na huenda lile jina la Asake sasa this time likapungua kabisa. Diamond Platnumz wa Tanasha ameanza kurudi taratibu kabisa. Unampa asilimia ngapi Tanasha kipindi kile ambapo walijitahidi sana kumbadilisha Diamond Platnumz na kufanya aweze kuwa smart, na sasa hivi huenda sasa Zuchu anaanza kuiga mahaba ya Tanasha Donna aliyokuwa anampa Diamond Platnumz, na sasa hivi Zuchu anampatia Diamond Platnumz. Hapo chini kuna sehemu moja ya wewe kucomment, utaandika comment yako yoyote, lakini kwa juu hapo kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama kengele, utabofya pia alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali tunazoshusha. Asante sana, nikutakie siku njema.